Mpenzi mtazamaji wa Rombo Mission TV, karibu katika kipindi chako pendwa cha semina na matukio, na uko na mtangazaji wako leo ni mimi Oliver Ludovic. Na siku ya leo tunasafiri kuelekea katika kata ya Tarakea katika kijiji cha Kimanyatu maarufu kama walikoishi nyani na nyati kipindi hicho cha zamani, lakini sivyo wanaishi binadamu na raia wa kawaida. Na tusafiri moja kwa moja kule ambako kulifanyika uzinduzi wa tawi la shule ya Sabato. Tutakutana na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tarakea wakienda katika uzinduzi huo, na Mama Upendo Kasika ambaye alitoa kiwanja chake cha robo heka kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba. Na kusihi tusafiri pamoja kuelekea Kimanyatu, tukakutana na wakazi wa Kimanyatu, tukakutana na washiriki wa Tarakea ambao walifanya shughuli hiyo kubwa na maalum ya kuwakaribisha wageni na kuanzisha uzinduzi wa kundi la Kimanyatu. Tusafiri pamoja, karibu sana.
Washiriki wote tuingie mahali hapa, mazao hayapo huko, tusikanyage maharage, tuje kwa hapa.
Hataiacha familia yako na mtapata afya njema na kijana atapona. Baada ya kusema hivyo, nitangaze rasmi kwamba tumefungua rasmi tawi linalojulikana na la Kimanyatu kuwa ni tawi la shule ya Sabato. Tujitahidi kulikuza liwe kundi, tujitahidi kulikuza liwe kanisa, na jina la Bwana litukuzwe katika maeneo haya. Mungu awabariki sana. Huduma ambayo inaenda kufuata ni huduma ya kuliombea eneo, na huduma hii, eneo hili linaenda kuwa mbaraka. Nilikuwa najaribu kupitia kitabu cha Mwanzo nikimwona Yakobo akiwa katika changamoto nyingi wakati anamkimbia ndugu yake Esau, na alifika mahali akachoka, akaamua kupumzika. Mama amesema hakujua kama angeishi huku, lakini mwisho wa siku akajikuta maisha yake ndio yamekuwa huku, na sasa ninafikiri sasa wewe ni raia kabisa wa maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Hata Yakobo alifika mahali akiwa amechoka akalala. Huyu mama alipofika hapa alisema ngoja tu nilale, nikae katika ile eneo kwa muda ninaofanya kazi, huenda baadaye nikatoka. Lakini Mungu aliamua kupafanya hapa pawe Betheli kwa ajili ya mama huyu. Na ndipo Yakobo alipofika mahali akalala, na alipolala usiku akaweka jiwe. Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura 28 fungu la 16 anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na ndipo lango la mbinguni. Mahali hapa patatisha kuanzia leo, kwa sababu Mungu ataishi. Mahali hapa patatisha kwa sababu wachawi watatafuta namna ya kupaingia, watashindwa. Mahali hapa patakuwa na ngazi ya mawasiliano kati ya Mungu na watu wake. Mahali hapa pataitwa Betheli. Na ndipo Yakobo akasema, ninakwenda kuzunguka huko na huko, lakini nitakapofanikiwa nikirudi nitatoa sehemu ya 10. Na mnakumbuka kuna wakati Yakobo alipasahau hapa, akapata shida, akaelekezwa kurudi Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni mahali ambako Mungu atatukuzwa. Kwa sababu hiyo tunapasimika leo tukiamini kwamba mashetani yote yatatimka, wachawi wote watatimka, ibada ya Mungu itafanyika hapa, watu wataokolewa hapa, na kila kitakachosemwa katika maeneo haya kitakuwa. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hivyo, nimkaribishe Mchungaji Baraka kwa ombi la kwanza kwa ajili ya kuiombea hii familia kwa hiki walichokifanya.
Na wewe usiseme amefanya mama Kasika, sema na mimi natamani kufanya. Tumetoka maeneo mbalimbali Rombo hii, na kuna mahali pia unaweza ukasema na mimi natoa mahali pangu, kwa sababu Paulo alipotaka kuondoka Korinto baada ya kuona amehubiri watu wa kumsikia, Mungu akamwambia usiondoke, bado kuna watu wangu wengi katika mji huu. Akakaa miezi 18 na akawapata watu wengi, na ndivyo kanisa la Korinto lilivyoanzishwa. Kwa hiyo pale ulipo una nafasi ya kufanya chochote kama una eneo. Kwani nini? Wewe si utaingia pale ardhini kwa kiwanja chenye futi 6 au 8 kwa ngapi? Kwa 3. Unaonaje ukiamua sasa kusema kabla sijaingia humu ardhini, ngoja kwanza nimpe Mungu sehemu yake ambayo ataabudiwa milele, ili kwamba ikiwa umekufa kazi zako zinene, kama vile ambavyo Biblia inasema ijapokuwa watu hawa wamekufa katika kitabu cha Waebrania 11, kazi zao zinanena. Ni nini utakachokifanya ili kiendelee kumtukuza Mungu wakati ambapo hautakuwepo katika dunia hii, na kuhamasisha mama huyu alichokifanya ukakifanye na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Mchungaji Baraka, tafadhali, huu ni muda wa kuiombea familia na kumwomba Mungu hii roho iliyopo ndani ya familia hii iwakamate washiriki wote wa kanisa la Tarakea, ili tuweze kupata kitu cha kumfanyia Mungu na injili yake iweze kutembea. Mungu awabariki wote ambao mnaanza kuwaza sasa kwamba ngoja nifikirie Mungu nitamfanyia nini. Karibu.
Niwaalike watu wote mlioko hapa, mwaweza kusimama tunapoenda kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliyetukuka, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana hata visivyoonekana, ni kazi ya mikono yako. Ndiye tunayekutukuza kwa sababu unastahili. Mchana wa leo umenena makuu, nasi tumesikia, na hivyo tunaendelea kuliitia jina lako takatifu. Nguvu inayotenda ishara na maajabu ya kweli, inapotenda mbingu zinatikisika. Kwa ajili ya familia hii wako wa milele ukatande katika ifu wanapopeleka uni, hakika jina lako likainuliwe katika maeneo haya. Na hivyo tunazidi kuomba na kusihi, ni baraka yako isiyokoma na wema wako usiopungua ukaweke juu ya familia hii. Pale ambapo umegusa katika mioyo yao kwa moyo wa kupenda, nao wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi yako, kawabariki sana sana, ukawazidishie sana sana. Watoto wa kiume na wa kike kawabariki katika familia hii, ikiwa watapata kila mmoja kwa kadri ya hitaji lake, tafadhali mibaraka yako isipungue juu yao. Na hivyo tunakushukuru sana kwa kuwa unaenda kutenda. Sasa kwa kuwa wewe haujawahi kuzuiliwa na chochote,
Naam.
wala mkono wako haukupungua kuokoa,
Naam.
wala sikio lako halijawahi kuwa zito kutosikia maombi ya watakatifu wako. Mchana wa leo tunaliita jina lako katika eneo hili, kajitukuze. Ikiwa watu watakuja na kukuomba, yawezekana watakuwa na shida mbalimbali, Bwana ukazitatue shida zao. Wale watakaokuja na kuomba, ikiwa ni wagonjwa, wakapone kwa jina la Yesu. Wale watakaokuja wamechoka, Bwana kawatie nguvu. Wanapolililia jina lako, jina la Yesu Kristo linalookoa na kuponya mataifa, tafadhali, ikiwa kuna nguvu zozote za giza, ikiwa kuna nguvu zozote za mapepo, jina hilo linapotamkwa, mapepo yatetemeke na kukimbia.
Moto wako wa milele ukatande, ili watu wako wanapokuja kukuabudu wakakuabudu katika roho na kweli, ili siku ile kuu utakapokuja tukakushangilie katika utukufu wako, maana wewe ndiye Mungu wetu. Na hivyo kajitwalie mateka kila atakaye kanyaga katika eneo hili, ikawe ni sehemu ya urithi kwa ajili ya uzima wa milele. Yule kijana tunamweka mikononi mwako. Tunatambua yapo mapepo yanayoleta magonjwa kwa watu wako, lakini wewe uliyashinda kiasi kwamba hata yule mtu alipogusa tu vazi la pindo lako ugonjwa ukatoweka mara. Ninakuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na nguvu yako ya Roho Mtakatifu, mkono wako usioonekana ukamguse yule kijana mahali alipo, na unapomgusa ugonjwa ukatoweke mara moja kwa jina la Yesu. Na unapomtendea, yawezekana wapo na wengine miongoni mwetu wamekuja ni wagonjwa, umeme wako wa mbinguni ukapitie kila virusi vya magonjwa na watu wako wapone kwa jina la Yesu. Wale waliokuja na magonjwa ya migongo, miguu kuwaka moto, matumbo, kila mahali imekuwa ni adha na shida, kwa kuwa umekuja kwa moto wako wa milele, magonjwa yote yateketee kwa jina la Yesu. Na watu wako watoke wakiwa na furaha na shangwe mioyoni mwao, maana umewanyanyua katika uzima. Kwa kuwa umemnyanyua yule kijana pale, sasa mpatie amani na utulivu wa moyo, mpatie yaliyo mahitaji, ili kwa moyo huu ambao ameutoa kwa ajili ya kutoa eneo kwa eneo hili, ili watu wakutukuze, kamubariki sana sana na zaidi sana kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaponyamaza sasa, endelea kujitukuza na kuendelea kutawala, kwa kuwa utukufu ni wako, utajiri ni wako, ukuu ni wako, mibaraka yatoka kwako, nguvu ni zako. Hebu sisi tupe ujasiri na imani ya kutenda kama wengine wanavyotenda. Zaidi sana tuwezeshe kushinda majaribu hata kule kufikia utakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.